Kazi, akaanza kuwadanganya Kiboba, akasema wewe usitanie mshenzi wewe. Si akaanza kumchamba, akamwambia, akaonyesha zile video zake, unanipigia video call, kumbe WhatsApp unanuka mshenzi wewe, kumbe TikTok uliweka mafilta mshenzi wewe. Akapost zile script. Sasa alipoziposti Kaungua akaanza kuhaha, hata anampigia Esma Platinum, oh, nitafutie askari. Sasa Kaungua unajua hajawahi kukaa da, yule ni Mganda, mambo yake ni ya Uganda. Japa nyie, ila Kaungua na haha. Sasa angalia mlivyokimbia TikTok. Nyau alienda, Nyau wewe ulienda kupaka makeup mke wa Jack Dona, mkalipa mkakopa. Sasa angalia hapo kwenye madedi Nyau amekimbia TikTok, amekuwa kitibet, amekimbia kama kipindi kile cha kina Kidasa Msukuma na nani na
Eh, na nyau anapandaga hapa nyau.
anapandaga, lakini ameingia mitini, wamekimbia hajaonekana.
Eh, kwa sababu ya hiyo kaungua. Kaungua. Hatari. Mimi nachoka hatari. Aya.
Kaungua, ngoja nikwambie, sisi ndo watu wa kusini, unavyokuja tunakupokea. Kama hujajua Makonde, aende asikilize Suzibare, aende amsikilize Suzibare ndo ajue watu wa Makonde hatuna jau za kishamba.
Na watu wa kusini hatujawahi kuogopa never. Yaani usione kama yaani hatujawahi kuogopa never na hakuna kuogopa.
Unavyokuja ukijifanya taji, tunakuchuna alafu tunakususia, na sio shida zetu.
Tunakusafishia hivi.
Hey.
Na mimi hapa kaungua, na mimi nimekuchuna ndio kwa sababu wewe kaungua. Nimeona bwana niachane na wewe, kazi zako ni za ajabu. Huwezi kuniamsha usiku saa 8 njoo mtukane sijui abishu, sio kweli. Siwezi kuvumilia hayo mambo, nimechoka hayo mambo. Nataka niishi maisha yangu kama zamani.
Jackie, nilikwambia usitengeneze maadui mdogo wangu ambao hawajawahi kukosea kwa ajili ya yule mshenzi.
Siwezi.
Yeye kama naweza afungue live peke yake, kama mimi, si unaona mimi nikitaka kumchamba mtu, unaona mimi nikitaka kumchamba mtu naingia peke yangu.
Hey, mimi Richi Adore kwa mara ya unakumbuka siku zile nyumbani kwangu wewe Richi? Unakumbuka siku zile nyumbani kwangu nikupigia simu nikasema niko apartment nimevamiwa na watu wakaungua, unakumbuka?
Yeah.
Kuna mtu ambaye alinilipia apartment siku 4, huwezi kuamini. Ni mtu ambaye nilimtukana sana kipindi nipo kukaungua, nilimtukana matusi ya nguoni, ni mtu mzima, lakini kaja kunistiri mimi juzi juzi hapa baada ya kaungua kuja kutuma watu wake kwangu kunivamia.
Mungu wangu.
Huwezi kuamini, kaniambia mdogo wangu toka hapo hapo, sehemu sio nzuri, leo kaungua anapanga mambo mabaya kuhusu wewe, toka hapo. Mimi nikasema sawa, kanilipia hela nauli hadi apartment, nikaenda nikatulia kule mpaka mambo yameisha, nikapoa, nikapata nyumba, nimehamia kwenye nyumba yangu nyingine. Nimemwachia nyumba yake kwa sababu watu wake
Jackie, umenikumbusha jambo tena hili, naomba yani ukilie the air na umuombe msamaha huyo rafiki yetu. Jackie, naomba uniambie, siku ile nilikuwa kwenye live yako and then Kaungua akwambia ukamvamie nani China. China akaambiwa avue nguo, avae dera, atikise kwamba nanunuliwa pombe, kreti ya pombe. Alafu ilikuwaje mkaonyesha pumbu zake live, alafu Kaungua akazionyesha? Jackie, naomba niambie mdogo wangu, usinifiche.
za Jack Light.
Wewe ni kabila langu, nakuomba.
Za Jack Light hapo.
Ilikuwaje? No. Na mbona alimkimbia?
Gani? Hajamkimbia, si ndo kajilipia mahali? Si ndo kajilipia mahali mwenyewe, ndo kajiolesha kwa huyu bwana, kama bwana Nsamboi kibenteni ndo anamfuga.
Mungu.
Ndio maana siku hizi ana hela kaungua.
Sasa Kaungua mbona anasema sisi ni mashoga, na mbona mume wake amevaa mahereni?
Bwana ashamfilisi. Ah, mimi sijui. Mimi hapo nikatabasamu kidogo.
Yaani hapo nikacheka kwanza kidogo. Nyie.
Hapa mimi sijui, lakini yani huyu kwa hiyo huyu ndo bwana wake kaungua.
Nikatabasamu, nikashusha funda, nikapiga funda lingine la konyagi.
Ndo huyo
Nyie.
mume akaungua, huyu mume wa Lina ndo ambaye amejilipia mahali akajiwezesha ndoa hizi, ndo kaoa ndoa.
Mungu wangu. Usitaje hilo jina, atapata followers yule mshenzi.
Kaoa ndoa huyo kaungua. Kaolewa eti mtu angalieni anapenda vijana wadogo wadogo, yeye kaza kazeeka. Ngozi zake, ngozi ya naniliu yote imekufa, imekufa ngozi ya nini?
Ila ana matege. Kuna siku niliona wakati mama yake na Diamond na wakina Diamond walikuwa London. Sasa akaenda kuwasalimia, akavaa zile skuna za zamani. Mungu wangu, nilimwonea huruma. Kutembea, kuingia kwenye gari la wakina Diamond, alikuwa anatetemeka, kucheka. Sasa anaweka kiwiko, anafunika lile shimo la mdomoni. Mungu wangu jamani, mshenzi yule! Yani hata kwenda kufanya dentist acheke kama sisi akenue hivi, yani alikuwa anacheka hivi kwa aibu mbele ya mama Diamond, anajifunika na kiwiko. Mungu wangu, kuficha aibu ya kunuka mdomo. Kwanza nikacheka.
Nyie inaumiza.
Alafu nikatabasamu.
Yaani unajua, unaona akianza kutabasamu lazima afanye hivi. Ati Jackie, ati Jackie.
Umeona hiyo shingo yake? Umeona hiyo shingo?
Nyie
Hiyo shingo akaungua, huyo ni mtu mzima, ni mbibi. Yaani angalia shingo yake.
hapo ana shingo, mbona ana shingo?
Yaani shingo yake imetoka na mikunyanzi, yaani nyama zile zimemtoka sana. Yaani ni mtu ambaye yani ana makunyanzi sana.
Mungu wangu. Ona vidole sasa, kama ametoka kuchimba kaburi, kufukua miti shamba.
Alafu anajifanya anapaka losheni ya mimi na Rich, nimwambia atumie Molato, sabuni ya Molato.
Angalia haya, umeona sasa anavyosoma comment. Ukiona mtu anasoma comment juu, Jackie anatumia
Anatumia iPad, anatumia pad ndio.
iPad. So unajua iPad kama hii.
iPad.
Sasa hii yangu ni ya gharama, maana ni ya Apple. Hii ni iPad ya dola 2000. Hasa ukiweka hivi haikubali, kwa hiyo anailaza hivi. Sasa kiilaza, comment zinakuja kwa juu, ndio maana nazisomaga hivi kama mgonjwa wa degedege.
Anailaza hivi.
Hawezi soma kama hivi tunavyosoma sisi.
Wewe unayesema kwamba eti kesho mtasikia Jackie yuko polisi. Kwa kosa gani? Yeye anayafanya yaoni.
Kosa akienda polisi tamchoa, kwani mara yangu ya kwanza Kaungua hawezi nishinda hela, mshenzi yule.
Yeye anachukua, wewe subiri Richadole wewe. Anachukua picha za bibi yangu, anamwanisi shangazi yangu, mama yangu mzazi, nyie hamuoni. Kwa hiyo polisi hakuna. Mambo ya polisi mimi nimeshtakiwa na jamhuri, sio yeye, yeye hajanishtaki. Mimi na yeye tunafanya jambo moja.
Hana jeuri yule mshenzi, akanyee debe huko kwenye yani magodoro yake ya ushamba na hizo nguo zake za feki.
Yeye kamzalisha bibi yangu na mimi namzalisha mwenyewe na watu wake wa karibu. Kwa hiyo nyamazeni sana.
Mshenzi yule.
Mimi nina moyo sana, nina moyo mno, nimemvumilia sana huyu mama wiki nzima, bibi yangu anamzalisha, anamchakafua vibaya shangazi yangu, mama yangu. Alafu leo nisimweke na mimi simuogopi Kaungua. Kaungua sikuogopi, kula chuma popote ulipo, nakwambia tena.
Akanyage nondo mshenzi yule.
Sikuogopi. Una misugu kibao imekimya kimya. Watu wengi wameumia. Licho ananiambia Jackie Dona bibi yako maskini, Jackie bibi yako ananisiwa. Watu wananipigia Jackie Dona. Sasa wewe Kaungua tulia hapo. Na nyie mnasema eti yo Jackie kesho polisi.
Mimi unajua linaumia, unajua anaumia kuposti wazazi wao kwa sababu wazazi wangu wako smart.
Tokeni huko.
Sasa anaogopa.
Mimi siwezi kumuogopaga, siwezi kumuogopa Kaungua. Wiki nzima nyinyi pia mnashuhudia bibi yangu anapoanisika. Bibi yake ana shida, yuko Mtwara huko anajilimia mpunga wake na korosho zake, anaanisika kwa Kaungua. Ni mtu mzima yule. Kwa hiyo mimi niacheni, nikiweka picha mama yake niacheni, shangazi yake niacheni, mbaruze huyo, simuogopi Kaungua.
Na kwani ngoja, Jackie alipataje picha za bibi yako?
Bibi yangu si alikuwa kwenye live kipindi kile mimi naoa, alikuja na shangazi yangu. Kwa hiyo kwenye zile live zao walirekodi zile za nani, kwa hiyo aka screenshot ndo akakana mwanisi pale kwenye zile picha.
Mungu wangu, Mungu.
Ni mtu ambaye ana akili.
Ndio maana siwezi kuwa karibu na Kaungua, mshenzi yule wa tabia.
Ana akili Kaungua. Simuogopi na sina mpango na yeye, tunambaruza. Angalia, angalia ni shingo hiyo, angalia ni shingo hiyo.
Kaungua, Nyau alikwambia na kupostia pasipoti yangu iko wapi? Mbona mpaka leo sijaiona? Mshenzi wewe. Wewe unafikiri mimi ni Zari Mganda mwenzio?
Angalia ni shingo hapo.
Mimi mtoto wa kusini, mshenzi wewe.
Angalia shingo hiyo. Alafu huyu Kaungua, kumbe wewe Rich, kumbe alikuwa mfanyakazi wa Richadore. Mfanyakazi wa naniliwa nani huyu wa Zari, Zari the Boss. Akatimuliwa, aliiba iPhone 17.
Alikuwa na mnyonya, yani Zari alikuwa akitaka kunya mavi ya Kiganda.
Aliiba iPhone 17.
Si unajua amefanya surgery ya tumbo. Kaungua alikuwa anaenda na anayachokonoa, anayashusha.
Alikuwa mfanyakazi wake wa miguu. Alikuwa anamuosha kucha. Alikuwa anamuosha kucha, anamsafisha.
Vizuri sana.
Kaungua akaiba simu iPhone 17, akatimuliwa.
Ni Mganda mwenzie. Hapo kwanza nikatabasamu.
Akatimuliwa kwa wizi wake iPhone 17. Aka.
Kaungua, nilikwambia marafiki zangu hata ukienda kuongea nao watarudi hapa, ni mtakuja.
Hapo nikapiga fundo la konyagi.
Mimi ndo Richadore Kaungua, wewe bishana na mimi, wewe jiite rais chokochoko, jiite matege, na usisahau kuwaonyesha hilo shimo lako la tewa la meno. Unajiita una hela, hata huwezi muona dentist akutengeneze meno, mshenzi wewe. Hapo kwanza nikacheka, nikapiga funda langu la konyagi, mshenzi.
Kwa kitu gani wewe? Eti uliniomba mboro, mboro gani? Mboro ipi? Kwa mboro zilizojaa mjini. Alafu sasa ulichokuja kujitolea heshima ni kumweka mume wangu wa sasa hivi. Yaani ulivyomweka pale kwa lile lilichadore, kila mtu alikuwa anamtamani. Ulikuwa usomi comment section wanakuambia mwanaume mbona mzuri. We mwenyewe boro lako linamtamani bwana wangu. Eti yo kibenteni, nina hela ya kuweka kibenteni malaya. Wewe ambaye mabwana zako anakufira bure. Wewe unafirwa bure, mimi nina hela za kuweka kibenteni, nina hela za kumweka mwanaume yoyote ndani na akanitomba, na nikichoka namwambia aende, nina hela hizo. Eh? Wewe unasema sina hela na unaona na kibenteni. Eh? Nina hela mimi kuma wewe za kumweka mwanaume yoyote kuma la mamako. Ila Jackie Dona, wewe si unajiashumu hapa. Kuna shengesha yako inakuja, na unajua nikiongea hivi I don't say something that is not happening. Lakini malaya, shengesha utakalopata sio la nchi hii, na hakuna yoyote atakaye kushika mkono malaya, hakuna yoyote atakaye kusaidia. Yani wewe nitakuwa tunakucheka tu. Yani shengesha linakuja na sikuogopi.
Na wewe na sitaki uniogope, ila heshima utaipata.
Huu ndio mwaka wake wa kumalizana naye.
Kuma la mama yako, kuma Jack Dona, kila ukiema mkundu wako unatoa mavi, kila ukiema mkundu wako unatoa mavi, kinyesi. Kasafishe mkundu huo kwanza, mkundu unanuka, kasafishe. Unaenda kuripoti umejaa mavi, wewe na Dully Katoto mmejaa mavi. Unaenda kuripoti bibi yako mwenyewe mkundu wake unanuka, bibi yako anajinyea. Angekuwa na hela tungemwekea catheter. Wewe unajua maana ya catheter wewe? Catheter unaweka kwenye kuma, alafu mtu mkojo unakuwa unamtoka tu. Hela ya catheter una. Bibi yako anajinyea, anajikojolea. Mkojo ulikuwa umejaa pale kwenye apartment ambayo nilikuwa nimekuwekea kwa ajili ya kuoa. Libibi limekaa linatoa machozi tu. Limekaa hivi. Libibi limekaa hivi linatoa machozi. Tumelistiri, nimetoa hela.
Ni lichawi.
Ngoja.
Lichawi bibi lake kuma huyo.
Nimetoa hela mimi kulitoa libibi lako huko huko mbali huko, nimelitoa, nimetoa hela nikalileta libibi lako, nikalileta da. Limefika nikaliletea, nikalipeleka pale kwenye apartment libibi lako. Linashangaa apartment libibi halijawahi kukaa kwenye apartment. Linashangaa, linatetemeka. Hey.
Rais lilikuwa limevaa na yeboyebo,
Si shamba, hajui nyumba nzuri, hajui sehemu nzuri. Bibi yake taka taira kama chini. Bibi lake kama mjukuu wake.
lilikuja limevaa yeboyebo kutoka huko kwao, limekuja huku kwenye apartment linashangaa na mayeboyebo yake.
Kama wasenga wasenga wachafu malaya hao.
Rais mpaka akasema huyu atatutia aibu, ngoja tumnunulie viatu.
Libibi linatetemeka, libibi machozi yanalitoka. We mimi nilimweka bibi yako ila nilikuwa sijamcharaza, ila nitamcharaza bibi yako wewe mpaka mapumbu yale mapumbu ambayo yamesinyaa yataanza kuota. Nitamcharaza bibi yako wewe, bado sijacharaza. Let's go guys, kuma nyinyi. Niendelee. Bibi gani yule anakunyakunya kila sehemu?
Jackie Hatton.
Mwamleteni tukusponsor Pampers kuma wewe. Alafu wewe inaonekana ukiendaga Mtwara unamfiraga bibi yako wewe.
Jackie Hatton.
Hiyo mimi jana sindisema hapa.
Jackie si mshenzi, mchawi, mchawi yule. Malaya akikaa kuma kumake imesinyaa kwa uzee. Jukwaa na mchezea kisimi na kuma. Jackie Hatton. Kaa, live your life malaya mchafu. Wewe na msengi wako mchafu huyo Dully Hatton. Mwenye ukimwi wake Hatton. Mwambie apambane Hatton. I'm too wait nye.